Muna, hivi ungependa nikwambie kitu gani ambacho unapenda kabisa hata nikikutamkia wewe unakuwa una enjoy?
Mimi chochote kile ukinitamkia mimi nafurahi.
Una haki ya kufurahi kwa sababu mimi najijua kabisa nilokuwa kwenye moyo wako ni mimi. Au kuna mwingine zaidi yangu?
Amna, ni wewe tu kwa sasa ndo unaomiliki hili jimbo. Hakuna mtu mwingine yoyote amekuzidi.
Mbona unaona kama kuna watu kama kina sakala sakala watu wa macho macho.
Amna mpenzi wangu, hao ni wengine tu, wewe ndo tena wa wengine tu, vituo vidogo vidogo.
Sio tabia.
Mke wangu, hivi ni macho yangu ama naota? Eh? Na huyu ni nani? Huyu ni nani? Hivi tumeachana jana tu, leo tayari una mtu mwingine. Ina maana ulikuwa unanisaliti, si ndio?
Kwani ulikuwa unatakaje?
Nisikilize Fatuma, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Hata kama nimekupa talaka, lakini tambua nimekupa talaka hali ya kuwa nilikuwa nimelewa, tena nilikuwa katika hali ya hasira. Kisheria hiyo talaka haipo, haipo kabisa. Sasa sioni sababu za wewe kufanya hivi. Kwa maana siku zote ulikuwa unanisaliti, kwa sababu haiwezekani. Tumeachana jana, leo tayari una mtu mwingine. Mimi kipindi na
Blaza, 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 please. Swala la kunizungumzia mimi naomba achana nalo. Dina mwanamke wako, sio mimi.
nisikilize, nisikilize, naomba unisikilize.
Tafadhali.
Huyu mimi ni mke wangu, tena ni mke wangu wa ndoa kabisa.
Hiyo umelewa haujalewa? Jibu liko wazi, ulitamka mwenyewe kwa kinywa chako, haunitaki tena. Haitoshi, talaka tatu. Kwanza mimi mwenyewe naona sawa tu, hakuna kwako nilichokuwa nakipata. Nimeishi kwako kwa manyanyaso, vipigo na madharau, afu leo hii eti uniambie eti ulilewa.
Narudia tena, nimetoa talaka hali ya kuwa nilikuwa nimelewa, na isitoshe nilikuwa katika hali ya hasira. Hiyo talaka kisheria haipo. Wewe bado ni mke wangu. Sasa nashangaa. Alafu nisikilize, hata kama nimekupa talaka, lakini hujakaa eda, hata eda mbona hujamaliza hata eda? Leo tayari una mtu mwingine.
Tafuta njia nyingine, kwa sasa niko na mtu mwingine. Baby, tuondoke.
Sasa muondoke mwende wapi? Bro, lakini ujue ni mke wangu mimi bro. Feti. Inapotokea hali kama hii, hukumu yake ni nini? Naomba majibu yenu hapo chini. Usisahau kukomenti.